Gani ambacho wamekuweka wewe ambacho waganga wanakishindwa? Sasa hebu tuambie hapa, ni sehemu ya kwanza kukusaidia.
Mimi sijui, lakini ameniambia kuna kitu kila ukitoka tu nileke kwa mganga, kuna mganga tu uniweza.
Na alikuwa anakueleza nani haya?
Bibi yangu, shangazi yake mama.
Na mlivyoondoka hapa kuelekea Mambamba kwenda kuchukua misukule, kule mlienda kuwachukua misukule walikuwa wametunzwa wapi? Na mlivyowaleta hapa mliwaleta wapi?
Tulileta ndani mabiti.
Kule Mambamba walikuwa hao misukule wanakaa kwa nani?
Tunawachimbia shimo afu ndo wanawaweka.
Na huko mnakowachimbia wanakuwa chini ya uangalizi wa nani?
Hakuna mtu.
Kwa hiyo popote pale mkijisikia mnachimba shimo mnaweka misukule.
Ndio.
Sasa kule chini wanakaaje hao misukule chini?
Tunawaweka tu ndo wanakaa. Sio wenyewe tunawafukia afu ndo tunatoka.
Na huko chini mkishawaweka ni kama mnawatunza ama kuna kazi nyingine wanafanya huko chini ambako mnawaweka?
Tunawatunza tu.
Mnawatunza. Na hiyo hao misukule mlienda kuwachukua na mliwabebea kwenye nini?
Kwenye ndege yetu niliwabeba mimi.
Kwenye ndege yenu ambayo wewe ndiye ambaye ulikuwa ni dereva wa hiyo ndege.
Ndio.
Na misukule wangapi ambao wewe uliwaongoza kwenye udereva wako?
Kama 30 hivi. Kila siku nilikuwa nabeba wasukule watatu.
Na ungewabeba wote 30 kwa wakati mmoja, ndege ilikuwa haina uwezo?
Ndio, ningewabeba wote, ndege haisingekuwa na uwezo na kubeba wote.
Na uwezo wa ndege zenu za usiku, uwezo wake kubeba watu kama wangapi?
10.
Wakizidi hapo
Haiwezi kwenda.
kuwachukua, yaani wewe ni dereva sasa.
Ndio, mimi ndo dereva wao.
Ukaenda kuwachukua misukule ukawaleta kwa huyo bibi hapo. Walipofika hapa wakawa sasa wana shughuli gani hao misukule?
Wabaki tu wanakaa ndani.
Na wanafanya nini sasa?
Hapana, hakuna kitu wanaweka tu.
Lakini si kuna kazi zingine ambazo huwa wanapatia hao misukule?
Wengine misukule wanachinjwa. Wengine misukule wanachinjwa. Wanawatafuna.
Na ndege hiyo ni ndege gani sasa? Hizi tunazoziona zinaruka juu za kawaida ama ndege gani?
Ni nyungo, alafu wanaifanya inakuwa kubwa.
Ukubwa wake ni mithili kama ya kitu gani?
Wanautanua kama watu tuliotaja 10.
Na katika kukaa kwenye huo ungo, je, mnakaa tu mnajikalisha ama kwenye huo ungo kunakuwa kuna siti?
Kuna siti tunazokaa.
Kuna siti ambazo mnakalia. Mithili ya nini sasa? Hizo siti mnazitoa wapi?
Mimi sijui wanazotoa, lakini kila siku ninapoenda nikwambia hizo siti nimepata kama naambia hivi, weka tu twende, usituulize. Muda unaenda huu. Mimi ndo naendesha tu basi tunaenda.
Na ili ndege sasa iruke, hiyo ndege yenu ya usiku, ndio tayari dereva upo. Mnaweka, inatumia mafuta?
Ndio. Lakini sio mafuta ya kwenye pikipiki. Shahawa inatumika.
Na mnazipata wapi sasa?
Wanataka kumwekea mwanamke chupa.
Sasa mwanamke chupa anamwekeaje?
Wanamwekea tu, alafu akijua kama zimeshaingia wanaenda ile chupa ile kuitoa.
Kwa watu binadamu ambao hawajafa?
Ndio, ndo wanakinga ile, wakishaichukua ndo wanaikuja nayo wanaitia ndani ya ndege ndo tunatoka.
Na wewe ulijuaje kwamba mafuta haya yanayotumika ni baadhi ya vitu ambavyo vinatoka kwa mwanadamu aliye hai?
Waliniambia kwamba mafuta haya wanatumika kwa binadamu aliyokuwa hai.
Kwa hiyo mwanamke ambaye anaishi na mume wake labda hivi na hivi, lakini nyinyi mnapita majumbani mnakinga chupa huko, Mnazuia watu kupata ujauzito kwa waume zao, Na mnafanyaje sasa?
Ndio. Mimi sijui wanavyofanya.
Baada ya hapo sasa tayari mmeshapata mafuta. Na mnazipata vipi? Msema mnaenda kumwekea chupa mwanamke kuzikinga.
Ndio.
Tayari mafuta mmeshaweka. Kingine kitu gani kinatumika kwenye ndege zenu za usiku?
Oili inakuwepo ni damu za wasukule wakiwachinja.
Oili kwenye ndege zenu za usiku ni damu. Za misukule ambao mnawachinja.
Ndio. Ndio tukiwachinja zile damu tunakinga ndo tunaenda kutia.
Kwenye ungo huo?
Ndio.
Kwa ungo kumbe kuna sehemu ya kuweka mafuta, sehemu ya kuweka oili, Na vitu vingine.
Ndio.
Tayari umeshaweka pale damu yenu ambayo ndio oili, mmeweka mafuta yenu.
Dereva ndio wewe kwenye ungo wenu ambao mnasema mnautanua unakuwa unakaa watu zaidi ya 10 mnakaa. Haya. Kitu gani kingine ambacho kinakuwa ndani ya hiyo ndege ili ndege iruke sasa wewe uwafuate misukule huko Mambamba?
Kuna vitu navichezea afu ndio inaruka.
Kuna vitu unavichezea alafu ndege inaruka.
Ndio.
Hivyo vitu viko mithili ya nini? Mfano wa nini sasa?
Na vibonyezeo fulani hivi.
Kama vibonyezeo fulani hivi. Mnabonyeza Ndio inaruka.
Ndio inaruka.
Vitu vingine ambavyo viko watu sikia sio mnaweka paka, bundi, sio nini, sijajua. Ndege yako wewe haina paka wala bundi.
Pale kuna kuwepo bundi mmoja, paka na kuku mwekundu. Kwa yule kuku yule tukimbeba atapolia, ndo sisi tunarudi.
Kuku anafanyaje?
Tunaenda tukifanya mambo yetu kama tunapita tu, yule kuku akilia ndo sisi ndo tunarudi.
Aha. Kwa hiyo kuku yule akilia kwamba anawajulisha kwamba muda umeisha.
Ndio.
Eh?
Ndio, kwamba kunataka kucha.
Eh?
Ndio
Futa kwenda machozi.